Mheshimiwa Naibu Spika, sina budi kuanza kabisa kwa kusema ninaunga mkono hoja tena kwa furaha kubwa sana. Kwa furaha kubwa sana, ungekuwa unaruhusu kidedea au mtu ungesema neema, neema, neema imefunguliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu imepata bahati nzuri, bahati kubwa kwamba hayawi hayawi yanakuwa, hatimaye makubaliano haya au mkataba huu ukawa umesainiwa na sasa hivi unaendelea kuwa mkataba unaitwa treaty. Kwa hiyo naomba kwanza niseme kama Watanzania tujue tofauti ya mkataba huu na ile mikataba ya madini. Mikataba ya madini, those are contracts. Hii ni mikataba ya makampuni, lakini hii ni treaty, manake makubaliano kati ya serikali na serikali. Kwa hiyo naomba kabisa tusipotoshe Watanzania kwa sababu tunataka kutoa mawazo mbadala, lakini sasa katika swala hili mimi naamini kabisa kwamba tuungane kama taifa na kama bunge, kwanza kumpongeza rais wetu kwamba hapa ameingiza goli. Hapa utake usitake goli imeingia, na hongera sana, tunashukuru sana. Kwa sababu swala hili mimi nimelifuatilia fuatilia kwa muda mrefu niseme, na najua kwamba ilichukua muda. Haikuwa kitu rahisi kwa mtu kufanya maamuzi kutoa zile concessions kama tulivyoona pale Chongoleani kwa wale tuliokwenda kuwawakilisha. Na katika hili Mheshimiwa Naibu Spika, nawashukuruni sana kwamba na ninyi mlihakikisha kwamba wabunge wa kamati mbalimbali tulishiriki. Sasa naomba niungane kabisa na kamati na taarifa ya kamati kama ilivyotolewa. Niwapongezeni sana kwa kufanyia kazi mkataba huu. Nimesikiliza sana mapendekezo na mimi nakubaliana nayo. Sasa nasimama hapa kuongezea tu yale ya wananchi. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi bomba hili linapita katika kata 6 katika jimbo langu. Bomba hili linapotoka Ngenge linaingia Burungura, likitoka Burungura linakwenda Mubunda, likitoka Mubunda linapiga kona liko Karambi, likitoka Karambi linaingia Kimwani, likitoka Kimwani linaingia Nyakabango, likipinda likitafuta Chato. Kwa hiyo jamani, ni mambo makubwa. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi, na naungana na wabunge wengine walionitangulia waliosema kwamba sisi kazi yetu sasa ni nini? Kazi yetu kwanza ni kuelewa mkataba huu na kuusifu na kujua kwamba katika mkataba wa nchi kwa nchi ni give and take. Huwezi kusema kwamba utachukua kila kitu uweze kuleta bomba Tanzania, au sio? Bomba hili lilikuwa na njia tatu, na mnajua kwamba wa kwetu Mheshimiwa Rais Magufuli alikazana sana kulitoa Kenya kulileta huku, si kazi ndogo. Naomba kabisa bunge letu mpigie makofi. Kwa hiyo amelileta. Katika kulileta katika mikataba, dhana ya treaty, dhana ya mikataba ya, lazima uwe na concessions. Sasa tuko katika kipindi ambapo tunaangalia mikataba yetu, hataki kuingia katika mikataba mibovu. Mikataba mibovu inatokana na usiri. Sasa tuko hapa tunajadili jambo, na kamati imeshaona mkataba unavyokwenda, sasa kuboresha. Lakini watakapokuja wanaweza kuja wakasema tunapata nini? Mimi nilikuwepo Tanga Chongoleani, na Mheshimiwa Rais walisema faida tutakazozipata kwa hesabu ya haraka, mapipa 260,000, 216,000 kwa siku, na inaweza ikayumba bei, lakini kwa bei ya chini tulioambiwa zilikuwa ni dola 12 kwa siku kwa pipa. Kwa hiyo kwa siku tuna uwezo wa kupata 2,592,000 za dola kwa kila siku. Hapo utasema kwamba Magufuli hakucheza. Jamani, alicheza, kwa sababu mafuta haya sio ya kwetu, mafuta ni ya Waganda, lakini na sisi tumeingia pale kwa sababu tumepata ushoroba. Kwa hiyo tulinde amani. Mheshimiwa, mimi nataka kuhimiza kwa wananchi wangu, tungependa amani. Sisi kazi yetu lazima tuwe na ulinzi shirikishi, ulinzi wa kitaalamu, lakini pia ulinzi shirikishi. Kulinda bomba hili itakuwa ni jukumu la Watanzania wote, na tumelipata kwa sababu ya utulivu ambao kwa kweli wahenga waliofanyia kazi na sisi tunaendeleza. Kwa hiyo ulinzi ndio kitu kikubwa ambacho nakiona hapa, lakini pia na fursa na ajira ambazo Mheshimiwa Waziri ameshasema katika hotuba yake. Kwa hiyo mimi katika swala la ulinzi ninaomba sasa tusibue migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, anaposimama hapa, kule kwangu kuna watu wanapima ardhi katika hizi kata nilizozitaja ambapo bomba linapita, na mimi kama mbunge wa eneo wala sina taarifa yoyote. Kwa hiyo ninaomba jamani, hapa serikali, Mheshimiwa Waziri msituchanganye. Mheshimiwa Waziri wa Mifugo, naomba utusimamie swala hili.
Mheshimiwa Mawaziri, mimi nitakuwa mkweli. Nikiona kwamba mnasuasua, mimi nakimbia naenda kwa waziri mkuu, naamini kwamba watatusaidia huko ngazi za juu kama ikibidi, lakini tusifike huko. Ningeomba kabisa katika upimaji wa ranch, watu wanaosema wanapima ranch katika maeneo ambapo bomba linapita wanatuchanganya wananchi. Sasa hivi kuna taharuki kubwa sana, wananchi wanalia kabisa, Mbagirabati twafa twafa. Sasa kilio kule twafa twafa, wakati tunasubiri bomba. Sasa bomba likija, upimaji wa bomba itakwendaje? Fidia, mheshimiwa, watu wamezungumza fidia. Fidia ni muhimu, na wanaochanganya mambo ya ardhi, rasilimali ile ile ardhi itatwaliwa kwa fidia kwa mujibu wa sheria. Inakuwa sasa bomba litapita katika ardhi, ushoroba itakuwa ni mali ya serikali, haitakuwa tena mali ya watu binafsi. Huwezi kupitisha bomba la serikali katika ardhi ya watu binafsi, itatwaliwa ile ardhi. Lakini mimi mwenyewe kama nilivyosema, tutasimamia haki, na wale naomba kwa hiyo naibu spika, nao tuwekee nguvu hao watu ambao wako kule Muleba wanawachanganya wananchi. Naomba serikali, Mheshimiwa Waziri unanisikia, naomba mtusaidie. Mheshimiwa Rais alipofika Biharamulo alisema kwamba swala la mifugo ni ufugaji wa kisasa. Sasa mambo ya kurandaranda na mifugo hakuna tena. Kwa hiyo tunakwenda kupima ardhi, lakini kwa taratibu. Huwezi kupima ardhi za vijiji bila kuzihawilisha kwanza. Na mimi ninavyojua mchakato wa kuahirisha ardhi mpaka rais anatoa notice ya miezi 3. Sasa hiyo notice ya kwenda kuipima Muleba imetoka lini? Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hili pia niliwakilishe, na swala lenyewe ni tete, tena linavuruga bomba la mafuta, maanake linakwenda kuvuruga amani na tunayoizungumzia. Naomba barua hii ambayo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Muleba, pia kwa Mheshimiwa Mwijage, yeye mdomo wake hawezi atasema zaidi leo hapa labda, lakini mimi nalitaja waziwazi hapa. Wananchi wa Muleba hawezi kutuelewa, mimi na Mwijage hataeleweka na wabunge wengine hapa kutoka mkoa wa Kagera tusipozungumza swala hili. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Naibu Spika, linakwenda pia kuvuruga amani, linapandikiza mgogoro wa ardhi. Sisi hatukubali na tunaomba serikali tusaidie. Wale ambao naamini watendaji wamekurupuka, wamekwenda kule bila kufanya taratibu, naomba mtusaidie, na naomba barua hii niwakilishe kwako iwe sehemu ya Hansard kusema kwamba huwezi kwenda kupima kata 6, kata 10, hata na kule kaskazini pia wameathirika. Hata sisi wawakilishi wa wananchi hatuna habari. Wananchi wanatupigia simu katika taharuki kubwa sana. Wakati Mheshimiwa Rais alipokuwa Biharamulo alifafanua.
Mheshimiwa Tibaijuka, malizia maelezo yako dakika moja.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Kimsingi ni siku ya furaha, ni wale wanaotaka kutuharibia au ndio tujadiliane nao, lakini nadhani hili ni jambo jema limekuja Tanzania. Vijana changamkeni, jifunze mgambo, kalinde bomba la mafuta. Asante sana.
Mimi pengine niungane na Profesa Tibaijuka hapa. Amesisitiza pia, hebu tuone tofauti kati ya mkataba, tuna mikataba ya madini na serikali, na tofauti na mikataba kati ya serikali na serikali ambazo ni treaties, international treaties. Ipo tofauti kubwa, naomba tusichanganye. Mimi nafikiri nakushukuru sana Mheshimiwa Profesa Tibaijuka kwa huo mchango wako. Hata hivyo, naomba tu nimshukuru sana Mheshimiwa Profesa Tibaijuka. Ameongelea swala la ulinzi. Kwa kweli swala la ulinzi ni kitu muhimu sana kwetu wote wa Tanzania. Hili bomba linalopita nchini kwetu lina faida, lina tija kwa taifa, na kama alivyosema ni wajibu wetu mkubwa wa Tanzania wote kuhakikisha usalama wa hili bomba. Mheshimiwa Nkamia naye vile vile kama ilivyo kwa Mbaruk, kama ilivyo kwa Profesa Tibaijuka, wote wamepitiwa na hili bomba.